السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
Alfaslu alkhamis fi bayani ahkamin takhtassu bilmar'ati fi salatiha. Mlango huu wa tano unaweka wazi Hukmu zinazohusu mwanamke katika sala yake. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, hafidhi ayatuha almuslima ala salatiki fi awqatiha, hifadhi ewe Muislamu juu ya sala yako katika nyakati zake, mustawfiyatan lishurutiha, hali ya kukamilisha masharti yake, wa arkaniha, na nguzo zake, wa wajibatiha, na wajibati zake. Sala ina masharti yake, sala ina nguzo zake, sala ina wajibati zake, lazima kuzijua na lazima kuzitekeleza wakati unasali. Sio wasali hujui masharti ya sala ni yapi, hujui nguzo za sala ni zipi, hujui wajibati ni zipi, wainama ukainuka ukenda zako. Sio sala lazima isomwe, sala lazima ijulikane na itekelezwe kama alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nikisali. Kwa tunatakiwa tusali kama alivyosali Mtume, sio tusali kama tunavyojua sisi, kama tunavyopenda sisi. La, lazima tuwe tunasali kama sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sala ya Mtume iko katika vitabu, hadithi ziko tunazisoma kwamba hapa unafanya hivi, unasoma hivi. Ndiyo sala ya Mtume inavyotakiwa isomwe, halafu iswaliwe vile vile alivyokuwa akiswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Allahu ta'ala li ummahati lmuminin wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa ati'na Allaha wa rasulahu. Allah anawaambia mama wale wa Waislamu, simamisheni sala, toeni zaka, mtiini Allah na mtume wake. Wa hadha amru lilmuslimati umuma, amri hii ni ya wanawake wote wa Kiislamu, si wake zake mtume peke yao ndio walioambiwa wasali, watoe zaka, wamtii Allah na mtume wake, bali ni wanawake wote wa Kiislamu wanatakiwa wasali, watoe zaka kama wana uwezo, wamtii Allah na mtume wake. Fassalatu hiya ruknu thani min arkani lislam, sala ndiyo nguzo ya pili katika nguzo za Uislamu. Wa hiya amudu lislam, na sala ndiyo nguzo kubwa ya Uislamu. Wanawake wengi kama sitakosea, wanawake wengi hawasali, wanawake wengi hawasali, wanawake wengi hawana sunna wanazozifanya kwa kuona sijui kwamba wao si lazima au sijui nini, lakini wanawake wengi majumbani wanafunga bila kusali. Wengi wanapika na nini na kumtayarishia mume mambo mazuri, lakini sala kwao ni kizungumkuti kikubwa sana, ni uzito sana kwao kusali. Sijui ingekuwa ni lazima uende misikitini ingekuwaje? Walillahi alhamdu, wanawake wamesailishiwa, wanasali nyumbani, wala hawalazimishwi kutoka alfajiri wala mchana wala asubuhi.
Wanaswali nyumbani, hii ni sala kubwa, lakini wanaume lazima wakaswali jamaa misikitini. Wanawake walillahi alhamd wanaswali katika nyumba zao, bali ni bora, thawabu zake ni nyingi. Lakini hivyo hivyo kuna wengi katika wanawake hawaswali, bali wengi katika wanawake hawajui kuswali. Kuna rafiki yangu mmoja juzi juzi tu anaambia, nilimfanyia mtihani mke wangu, vipi kabla ya Ramadhani, mwezi wa Shabani, vipi? Alimwambia hebu nisomee tashahudi, nisomee, hebu nisomee tashahudi. Akababaika weka atahiyat, ondoka basi nitakusoma, basi jifiche nisikuone nitakusomea. Nijifiche vipi nasoma mimi nikusikie? Hajui, hajui. Haya, sasa ni wengi, si yeye peke yake, ni wengi hali zao ni hivyo. Sasa hakutakuwa na hoja siku ya Kiyama kwa mimi nilikuwa sijui kuswali, mimi nilikuwa sijui tashahud, sijui kufanya hivi. Hujui ulikuwa wapi na durusi zaendelea. We una hoja gani? Utakuwa na hoja gani hapo kaburini ukiulizwa? Kwa hiyo hawana hoja yoyote maadamu walimu wapo, madaris zipo, walillahi alhamdu, kuna walimu mpaka wa kisichana sasa hivi wanafundisha. Kwa nini mtu hasomi, anabaki nyumbani tu, hata kuwa na hoja yoyote siku ya Kiyama? Subhanallah, Allahu musta'an. Lakini wengi wengi hawajui kuswali. Aya Allah subhanahu wa ta'ala ya suratul Qiyama, ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin, hatukuwa wenye kusali. Walam naku nut'imu almiskin. Haya, sababu iliyowatia katika saqar ni kwamba ilikuwa hawasali. Kuna moto maalum unaitwa saqar, huu ni wasiosali tu, sio makafiri, Waislamu hawa, lakini hawasali. Yaqulu Sheikh hafidhahullah, wa tarkuha kufrun yukhriju min almilla, kuacha sala ni ukafiri, ukafiri unaomtoa mtu katika Uislamu. Wa tarkuha kufrun yukhriju min almilla, kuacha sala ni ukafiri, ukafiri unaomtoa mtu katika Uislamu. Fala dina wala islama liman la salata lahu min arrijali wan nisa, hakuna dini, hakuna Uislamu wa asiyesali, iwe ni katika wanaume au wanawake. Hakuna Uislamu huo kwamba mtu afunga tu hasali, hakuna Uislamu wa kufunga peke yake. Sala ndiyo nguzo kubwa kuliko saumu. Kwa nini huanzi kusali kwanza? Kwa hiyo fala dina wala islama liman la salata lahu min arrijali wan nisa, hakuna dini wala hakuna Uislamu kwa asiyesali katika wanaume na wanawake. Wa ta'khiru salati an waqtiha min ghairi udhrin shar'iyyin idha'atun laha, kuichelewesha sala na wakati wake usiokuwa wa kisheria. Wa ta'khiru salati an waqtiha, kuichelewesha sala na wakati wake, min ghairi udhrin shar'iyyin, bila udhuru wa kisheria, idha'atun laha, hii ni kuipoteza sala. Kuna udhuru wa kisheria, kulala, mtu alilala akapitikiwa, sala ya dhuhuri ikampita, akaamka alasiri, sala ile ya dhuhuri atailipa wala hana madhambi. Au alisahau, ilikuwa apika, shughulika, fua, akasahau kama kusali ya dhuhuri mpaka wakati wa asri, hana madhambi, lakini ailipe sala ile, lakini bila udhuru wowote, hiyo ni idhaatu laha, ni kuipoteza sala. Qala Allahu ta'ala, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawati fasawfa yalqawna ghayya, likatokea baada yao kundi jingine, likaja baada yao kundi jingine, adhaa'u sala, waliopoteza sala wakafuata shahawati, matamanio ya nafsi, fasawfa yalqawna ghayya, hao watakutana na ghai, moto huo. Illa man taba wa amana wa amila saliha, isipokuwa aliyetubia akaamini akafanya amali njema, faulaika yadkhuluna aljanna wala yudhlamuna shay'a, hao wataingia peponi na hawatadhulumiwa kitu chochote. Man taba taba Allahu alayhi, aliyetubia Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe. Lakini mtu kama hatubii anaendelea na kutosali, basi huyo atakwenda kuingia katika ghai au atakwenda kuingia katika hiyo saqar.
Waqad dhakara al-Hafidh Ibn Kathir fi tafsirihi an jam'in min a'immati al-mufassirin anna ma'na idha'ati as-salah idha'atu mawaqitiha. Al-Hafidh Ibn Kathir ametaja katika tafsiri yake Tafsiru al-Qur'an al-Azim an jam'in min a'immati al-mufassirin, kutokana na kundi la maimamu wenye kufasiri Qur'ani kwamba maana ya idhaati sala, maana ya kuipoteza sala, idhaatu mawaqitiha, ni kupoteza zile nyakati zake. Bi an tusallia ba'da ma yakhruju waqtuha, ni kusali yule mwanamke au mtu kusali baada ya kutoka wakati wake. Hii ndiyo idhaatu sala. Sala ya alfajiri mtu aisali saa 1 kamili asubuhi, hiyo ndiyo idhaatu sala. Wafussira alghayyu alladhi yalqawnahu biannahu alkhasar, wafussira biannahu wadin fi jahannam, imefasiriwa ile ghai ambayo watakutana nayo hao wanaopoteza sala kwamba ni khasara. Pia imefasiriwa biannahu wadin fi jahannam, ni jangwa katika jahannam, ndiyo ghai. Fasaufa yalqauna ghayya, watakutana na ghai, yani ghai ni jangwa katika jahannam la moto moja kwa moja. Allah tukinge na moto huo. Walilmar'ati ahkamu fi salah takhtassu biha ani rajul, mwanamke ana hukumu katika sala zinazomuhusu yeye kuliko mwanamume. Walilmar'ati ahkamun fi salati takhtassu biha ani rajul, mwanamke ana hukumu katika sala zinazomuhusu yeye kuliko mwanamume. Wa idahuha kama yali, na uwazi wake ni kama haya yafuatayo. Awalan, laysa ala almar'ati adhanun wala iqama, mwanamke hana adhana wala iqama. Lianna aladhana shuria lahu rafu saut, sababu adhana imewekewa kuinua sauti, mwadhini anatakiwa ainue sauti yake. Walmar'atu la yajuzu laha rafu sautiha, na mwanamke haijuzu kwake kuinua sauti yake. Wala yasihani minha, wala hayasihi hayo mawili kwa mwanamke huyo. Qala fil Mughni la na'lamu fihi khilafa. Alimamu Ibn Qudama Almuwaffaq Ibn Qudama Almaqdisi katika kitabu chake Almughni asema hatujui katika jambo hili khilafu ya maulama, lakini kuna kauli ya Imamu Ahmad alipoulizwa hal ala almar'ati adhanun wa iqama, Imamu Ahmad akasema siwezi nikamzuilia mwanamke kumtaja Allah, siwezi nikamzuia mwanamke kumtaja Allah, manake matamshi ya adhana na iqama ni kumtaja Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka mwisho wa adhan ni kumtaja Allah. Kwa siwezi nikamzuia mwanamke kumtaja Allah. Kwa hiyo mwanamke akiwa anataka kuswali kwake asome, yani aseme adhana na iqama kwa sauti ya chini, asiseme kwa sauti ya juu mpaka barabarani watu wasikia huko kuna mwanamke ataka kuswali adhini. La, adhini kwa sauti ya chini kama vile anavyoswali kwa sauti ya chini watu wasisikie, yajuzu, sababu ni matamshi ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Inalokataliwa ni kuadhini mwanamke kwa sauti kubwa na spika watu wakasikia, au kwenye redio. Hiyo sasa ndiyo itakuwa haifai, ni haramu mwanamke kuinua sauti yake hiyo. Jambo la pili, kullu almar'ati aura fi salati, mwanamke yote ni aura katika sala, illa wajhaha, isipokuwa uso wake. Wa fi kaffaiha wa qadamaiha khilaf, na katika vitanga vyake vya mikono na miguu yake kuna khilaf baina ya maulama. Lakini kullu almar'ati aura, mwanamke yote ni aura fi salati, katika sala, illa wajhaha, isipokuwa uso wake. Wa fi kaffaiha wa qadamaiha khilaf, na katika vitanga vyake na miguu yake kuna khilaf baina ya maulama. Lakini hata vitanga vyake pia yajuzu kufunua uso na vitanga vyake akiwa yuko nyumbani kwake hakuna wanaomuona fi ghairi almaharim, hapo yajuzu kufunua uso wake na vitanga vyake.
Walidhalika qala Sheikh, wadhalika kulluhu haithu la yaraha rajulun ghairu mahramin laha, na haya yote kwamba yajuzu kufunua uso wake na vitanga vyake ni ikiwa hakuna mwanamume ambaye si maharamu yake anayemuona. Haithu la yaraha rajulun ghairu mahramin laha, mahali ambapo hamuoni mwanamume yoyote ambaye si maharamu yake, hapo ndio atafunua uso wake na vitanga vyake. Fa in kana yaraha rajulun ghairu mahramin laha wajaba alaiha satruha, ikiwa anamuona mwanamume ambaye si maharamu yake atawajibika sasa kustiri uso wake na vitanga vyake na mwili mzima. Ikiwa kuna mwanamume anamwangalia hapo anaposali, kwa mfano asali msikitini, kuna wanaume, kwa mfano haram, alharamu almakki au alharamu almadani, pale anatakiwa astiri mwili mzima, uso na vitanga vyake na mwili mzima asionekane, na huko anasali, kwa sababu pale pako wazi, wanaume wanaangalia. Lakini akiwa kwake uso wake na vitanga vyake yajuzu. Miguu naam, lazima afunike miguu, lakini uso na vitanga yajuzu kuwa wazi akiwa yuko peke yake, haonekani na asiyekuwa mahramu yake. Kama yajibu alaiha satruha kharija salati ani rijal, kama anavyowajibika mwanamke huyo kujistiri nje ya sala, kujistiri na wanaume. Fala budda fi salatiha min taghtiyati ra'siha, kwa hiyo lazima katika sala yake kufunika kichwa chake, wa raqabatiha, na shingo yake, wa min taghtiyati baqiyati badaniha, na kufunika mwili wake wote, hatta dhuhura qadamaiha, mpaka juu ya miguu yake, juu ya miguu yake pia pale pale panapovaliwa viatu juu, isipokuwa chini huku si lazima. Huku chini si lazima, chini ya miguu kwenye nyayo, lakini juu ya miguu ni lazima pia ifunikwe miguu. Sawa uko peke yako nyumbani au uko mahali popote. Qala sallallahu alayhi wasallam, la yaqbalu Allahu salata haidhin, yani man balaghat alhaid illa bikhimar. Mtume anasema Allah haikubali sala ya mwanamke aliyebaligh isipokuwa kwa khimar, kwa kujistiri. La yakbalu Allahu salata haid, haid kwa maana man balaghatil haid, msichana aliyefikia umri wa hedhi, Allah haikubali sala yake illa bikhimar, isipokuwa kwa kujistiri. Wal khimaru ma yughatti ar-ra'sa wal unuq, khimar ni vazi linalofunika kichwa na shingo yake. Wa an Ummi Salamata radhiyallahu anha annaha sa'alat an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, impokewa na Ummu Salama radhiyallahu anha ni kwamba alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, atusalli almar'atu fi dir'in wa khimarin bighairi izar, je, mwanamke anaweza akaswali katika dera lake na mtandio wake bila nguo ya chini, yani nguo mbili tu, dir' wa khimar, bighairi izar, bila izar, nguo ya chini. Qala, Mtume akamjibu, idha kana ad-dir'u sabighan yughatti dhuhura qadamaiha, ikiwa lile dera ni lenye kuenea linafunika nje ya miguu yake au juu ya miguu yake, inatosha. Idha kana ad-dir'u sabighan yughatti dhuhura qadamaiha, ikiwa lile dera ni pana linaenea na kufunika nje ya miguu yake inatosha. Lakini sio lile la kukata mikono, mikono iwe mpaka kwenye vitanga hapa. Dera la mikono mirefu inayofika kwenye vitanga vyake, sio yale madera ya kwenye kwapa huku kuishia vikono vifupi. Ile itakuwa sala haifai, kwa sababu mkono bado uko wazi. Hata kama wasali peke yako nyumbani, hata kama umezima taa uko peke yako, lazima vazi kamili. Na mwanamume ni hivyo hivyo, mwanamume ni hivyo hivyo, lazima avae nguo kamili za kustiri tupu yake, sio kwamba yuko nyumbani ndio avaa vesti kwa sababu kuna joto, kazima taa avaa vesti. La, haitasihi sala namna hiyo. Dalla alhadithani ala annahu la budda fi salatiha min taghtiyati ra'siha wa raqabatiha.
Hizi hadithi mbili zinafahamisha kwamba lazima mwanamke katika sala yake lazima afunike kichwa chake na shingo yake, kama afadahu hadithu Aisha, kama ilivyofahamisha hadithi ya Aisha radhiallahu anha. Wa min taghtiyati baqiyati badaniha, pia lazima afunike mwili wake wote, hata dhuhura qadamaiha, mpaka ile nje ya miguu yake, sio kule chini, juu ile ya miguu yake. Kama afadahu hadithu Ummi Salama, kama ilivyofahamisha hivyo hadithi ya Ummu Salama. Wayubahu kashfu wajhiha haithu la yaraha ajnabiyun, inahalalishwa kufunua uso wake ikiwa hamuoni ajnabi, mwanamume ambaye ni ajnabi, si maharamu yake. Liijmai ahli lilmi ala dhalik, wa itifaqi ahli lilmi katika jambo hilo. Qala Sheikh lislam Ibn Taymiya fi majmu'i lfatawa, fa inna almar'a law sallat wahdaha kanat ma'muratan bilikhtimar, kwa sababu mwanamke lau alisali peke yake pia anaamrishwa kujifunika. Fa inna almar'ata law sallat wahdaha, kwani mwanamke lau alisali peke yake, kanat ma'muratan bilikhtimar, angekuwa ni mwenye kuamrishwa kujifunika pia. Wa fi ghairi sala, na katika isiyokuwa sala, yajuzu laha kashfu ra'siha fi baitiha, katika isiyokuwa sala yajuzu kwa mwanamke kufunua kichwa chake nyumbani kwake. Wa fi ghairi salati yajuzu laha kashfu ra'siha fi baitiha, katika isiyokuwa sala yajuzu mwanamke kufunua kichwa chake nyumbani kwake. Kuna wengine wasema eti malaika hawaingii mwanamke akiwa amejifunua kichwa chake nyumbani kwake. Hakuna dalili ya jambo hilo. Mwanamke haingii kwa haya mapicha tulionayo. Malaika haingii nyumba ambayo ina picha na mbwa. La tadkhulu almalaikatu baitan fihi kalbun wala sura. Sio kujifunua kichwa. Kujifunua kichwa yuko nyumbani kwake, ana uhuru wa kujifunua kichwa chake, si kwamba malaika hawaingii hapo. Hapo wanaingia malaika, lakini ikiwa kuna mapicha, kuna mbwa ndani ya nyumba, hapo malaika hawaingii. Yaqulu Sheikh hafidhahullah, fa akhdhu zinati fi salati haqqun lillah, kuchukua pambo katika sala ni haki ya Allah. Allah anasema ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid, enyi wanadamu chukueni pambo lenu kila mahali pa kusalia, muwe na pambo lenu kamili wakati mnasali. Msivae nguo nusunusu kwa sababu ni sala. Hii ni haki ya Allah, ni haki ya Allah, na mtu akivaa nusunusu sala yake haisihi. Kwa hiyo fa akhdhu zinati fi salati haqqun lillah, kuchukua pambo kamili katika sala ni haki ya Allah. Falaisa li ahadin an yatufa bilbaiti uryana, haijuzu kwa yoyote kufanya tawafu pale Alkaaba hali ya kuwa tuputupu, kama walivyokuwa watu wa kijahilia walikuwa wakizunguka Alkaaba tuputupu, lakini Uislamu la. Falaisa li ahadin an yatufa bilbaiti uryana, haijuzu kwa yoyote kuzunguka Alkaaba hali ya kuwa tupu, walau kana wahdahu billayl, hata kama alikuwa peke yake usiku, hivyo hivyo haifai. Wala yusalli uryanan walau kana wahdahu, wala hasali tuputupu hata kama yuko peke yake, sababu sala ni haki ya Allah. Wewe unasali, Allah subhanahu wa ta'ala anakuona, vipi utasali tuputupu kama uko chooni? Wala yusalli uryanan walau kana wahdahu, hata sali tuputupu hata kama yuko peke yake. Ila anqal, mpaka akasema Sheikhul Islam, falaysat al-auratu fi salati murtabitatan biaurati an-nadhar, si tupu katika sala kwamba inahusiana na aura ya kuangaliwa. Aura ya kuangaliwa ni uso peke yake. Sasa katika sala si aura ya kuangaliwa peke yake, la tardan wala aksa, yani si kwa kukisiwa wala kinyume chake, si aura ile ya kuangaliwa, ni aura wa mwili mzima kwa mwanamke, isipokuwa uso na vitanga viwili, na mwanamume pia astiri minal rukba, minal.
Kitovu chake mpaka gotini afunike sehemu hizo, minasurra ila rukba, mwanamume afunike aura yake wakati akiswali. Kwa hiyo falaisat alauratu fi salati murtabitatan biaurati nadhar, si tupu katika sala kwamba inahusiana na aura ya kuangalia, la tardan, si kwa kukisia, wala aksan, wala kinyume chake. Intaha kalamu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Qala fi al-Mughni: wa amma sairu badani almar'ati alhurra fayajibu satruhu fi salah, ama mwili wote wa mwanamke muungwana ni lazima kuusitiri katika sala. Wa amma sairu badani almar'ati alhurra fayajibu satruhu fi salah, ama mwili wote wa mwanamke muungwana, muungwana ni yule asiyekuwa mtumwa kijakazi, mwili huo fayajibu satruhu fi salah, ni lazima kuusitiri katika sala. Wa in inkashafa minhu shay'un lam tasiha salatuha, kikiwa wazi kitu katika mwili wake sala yake haisihi, illa an yakuna yasiran, isipokuwa ikiwa ni kitu kidogo. Na kitu kikifunikwa, mfano nguo imefunika imepeperuka na upepo au feni, pale pale anatakiwa aistiri. Lakini ikiwa kiko wazi kitu chake mwili wake moja kwa moja mpaka mwisho wa sala na anajua, hapo lazima astiri, vinginevyo sala itabatilika. Wabihadha qala Malik wal-Auza'i wash-Shafi'i. Kauli hii ameisema al-Imamu Malik na al-Imamu al-Auza'i na Shafi'i. Jambo la tatu, dhakara fil Mughni au al-mar'atu tajma'u nafsaha fi ar-ruku'i was-sujud badalan min at-tajafi, mwanamke ataikusanya nafsi yake katika kurukuu na kusujudu badali ya kujiepusha. Watajlisu mutarabbia, almar'a tajma'u nafsaha fi rukui wassujud, mwanamke ataikusanyia nafsi yake katika rukuu na kusujud, badala min at-tajafi, yani badali ya kujiepusha na tumbo lake. Hii ina ikhtilafu. Sheikh Al-Albani rahimahullah anasema mwanamke ni kama mwanamume katika jambo hili, katika rukuu na sujud, anatakiwa mikono yake aiepushe na mbavu zake. Mikono yake anaposujudu aiepushe na mbavu zake, asijikusanye. Lakini Al-Mughni, sahibu Al-Mughni Ibn Qudama asema mwanamke ajikusanye nafsi yake katika rukuu na kusujud badali ya kujiepusha mikono na mbavu. Lakini Sheikh Al-Albani asema hili halina dalili, bali mwanamume na mwanamke sawa sawa katika kurukuu na kusujudu. Watajlisu mutarabbia, na atakaa mwanamke mutarabbia, kikao cha tarabbu. Nasema kikao cha tarabbu ni kile kikao kama chakula, mtu akitaka kula ile ndio tarabbu. Halafu antusdila rijlaiha wataj'alaha fi janibi yaminiha badala min at-tawarruk wal iftirash, yani atoe miguu yake katika upande wake wa kulia badali ya kikao cha tawarruk na iftirash. Kikao cha tawarruk kinajulikana, tawarruk ile kukalia upande mmoja, kikao cha tashahudi ya mwisho, na iftirash ni kile kikao cha tashahudi ya kwanza. Sasa anasema mwanamke akae mutarabbia, kikao cha tarabbu, na miguu yake aitoe aijalie upande wa kulia badali ya tawarruk na iftirash. Hili pia halina dalili, bali mwanamke ni kama mwanamume katika kikao cha iftirash na kikao cha tawarruk. Tawarruk ni kikao cha tashahudi ya mwisho ile, kukalia upande mmoja, na tawarruk iftirash ni ile kukalia miguu kama tashahudi ya kwanza au julus baina sajdataini. Yaqul li annahu astaru laha, kwa sababu kikao hicho ndicho kinachomstiri zaidi. Hicho kikao cha tarabbu kinamstiri zaidi mwanamke. Waqala an-Nawawi fi al-Majmu' qala ash-Shafi'i rahimahullah fi al-Mukhtasar wala farqa baina ar-rijali wan-nisa fi amali as-salah, hakuna farqa baina ya wanaume na wanawake katika amali hii ya sala, illa anna almar'a yustahabbu laha an tadhumma ba'daha ila ba'd, isipokuwa mwanamke ni sunna aikusanye baadhi yake kwenye baadhi nyingine, au tulsiqa batnaha bifakhidhaiha fi sujudi kaastara ma takun, Au kuambatisha tumbo lake na mapaja yake katika kusujudu kama inavyostiri zaidi ya anavyokuwa. Yani wanakusudia kwamba mwanamke akijikusanya vile ndipo anapojistiri zaidi kuliko ile kujitanua tanua. Lakini Sheikh Albani bado ana msimamo huo kwamba hili halina dalili kwamba mwanamke na mwanamume ni sawa kwa sawa. Wa uhibbu dhalika laha fi rukui wa fi jamii salah. Anasema Sheikh Alimamu Shafi'i anasema wa uhibbu dhalika laha au wa ahabbu dhalika laha fi rukui wa fi jamii sala, na linapendeza zaidi kwa mwanamke huyo katika rukuu na katika sala yake yote ni kwamba aikusanye nafsi yake kwa baadhi yake kwa baadhi nyingine. Tuendelee kidogo, sio time za maswali. Tayib, tuendelee kidogo. Haya, jambo la nne, salatu nisai jamaatan biimamati ihdahunna, sala ya wanawake kwa jamaa kwa uimamu wa mmoja wao. Sala hili fiha khilafu baina alulama, lina khilaf baina ya maulama, baina mani'in wa mujiz, baina ya mwenye kuruhusu hilo, mwenye kulizuia na mwenye kujuzisha jamaa kwa wanawake. Kuna wengine maulama wanazuia kwamba kila mwanamke aswali peke yake, wengine wasema yajuzu kuswali jamaa. Wal aktharu ala annahu la mani'a min dhalik, lakini wengi wanasema kwamba sio, hakuna kizuizi cha kuswali jamaa, wanawake wanaruhusiwa kuswali. Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam amara umma Waraqa anta umma ahla dariha, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwamrisha Ummu Waraqa awe imamu wa watu wa nyumbani kwake. Kwa hiyo hiyo ni dalili kwamba wanawake wanaweza wakasali jamaa. Wa baadhum yara annahu ghairu mustahab, baadhi ya maulama wanaona si sunna kwao wanawake kusali jamaa. Wa baadhum yara annahu makruh, baadhi ya maulama wanaona kwamba jambo hilo ni makruhu kwa wanawake kusali jamaa. Wa baadhum yara jawazahu fi nafli duna alfardh, baadhi yao wanaonelea kwamba inafaa kusali jamaa wanawake katika sunna kinyume cha faradhi. Sheikh yaqulu walaalla arrajiha istihbabuhu, lakini kauli yenye nguvu ni kwamba ni sunna, ni sunna kwao kusali jamaa, si lazima. Na hii ni tashil na takhfif pia kwa wanawake kwamba si lazima kusali jamaa, lakini wanaume ni lazima wasali jamaa misikitini, isipokuwa kwa udhuru wa kisheria unaoruhusiwa. ولمزيد الفائدة في هذه المسألة يراجع المغني والمجموع للنووي. وزيادة فائدة katika masala haya irejelewe kitabu Al-Mughni mujallad wa pili safha 202 na kitabu Al-Majmu' lilimam an-Nawawi mujallad wa 4 safha 84 wa 85. Jambo la tano na la mwisho, watajharu almar'atu bilqiraa idha lam yasmaha rijalun ghairu maharim, mwanamke atasoma kwa nguvu Qur'ani asiposikiwa na wanaume wasiokuwa mahram zake. Kama hakuna wanaume wanaomsikia, hapo asome kwa nguvu. Akisali qiraa asome kwa nguvu, akiwa katika kusoma Qur'ani asome kwa nguvu, ikiwa hakuna wanaume ambao si mahram zake wanamsikia. Yubahu linnisai alkhuruju min albuyuti lissalati maa arrijali fi lmasajid, inahalalishwa kwa wanawake kutoka nyumbani kwa ajili ya kusali pamoja na wanaume misikitini. Lakini wasalatuhunna fi buyutihinna khairun lahunna, sala zao nyumbani kwao ni bora kwao kuliko kwenda misikitini. Faqad rawa Muslimun fi sahihihi ani nabiyi sallallahu alayhi wasallam annahu qala la tamna'u imaa Allahi masajid Allah, msiwazuie hawa wanawake wa Allah misikiti ya Allah. Waqala sallallahu alayhi wasallam la tamna'u nisaa an yakhrujna ila almasajid, msiwazuie wanawake kutoka kwenda misikitini. Wa buyutuhunna khairun lahunna, lakini nyumba zao ni bora kwao. Na maana bora nini? Thawabu ni nyingi zaidi wakisali nyumbani. Yaqulu Sheikh, fabaqauhunna fil buyuti, Kubakia kwao nyumbani, wa salatuhunna fiha, na sala zao huko nyumbani, afdalu lahunna, ni bora kwao, min ajli tasattur, kwa ajili ya kujistiri. Kwa hiyo mwanamke hazuii kuja misikitini kuswali ikiwa msikiti una sehemu za wanawake, lakini ajue kwamba nyumbani kuswali ni bora zaidi na thawabu zake ni bora zaidi kuliko kwenda misikitini. Wallahu a'lam. Ama sala ya salatul idain hii ni wajibu. Salatul idain ni wajiba mwanamke atoke ende akasali idi katika musalla kama wanaume, kwa dalili nyingi zilizokuja za hadithi. Mtume saa sallam amewaamrisha wanawake watoke waende kwenye musalla al-Eid, hata wanawake walio katika siku zao pia wende, lakini wao wasisali tu, wahudhurie kule wasisali. Hii ni dalili kwamba ni lazima wanawake wende wakasali Idi katika musalla. Wallahu alam.